Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha pili anasema na mafundisho yako. Katika tafasiri, katika kuangalia, anaposema mafundisho anasema watch your doctrines. Doctrine ni fundisho ambalo kanisa linasimamia fundisho fulani. Yako mafundisho mengi mengi mengi. Sasa kwenye eneo hili tunaposema doctrine, kibiblia inamaanisha mafundisho ya Mungu yanayofunuliwa na neno la Mungu katika Yesu Kristo, ambayo yamemaanisha kumwelekeza muumini katika imani na aendeje. In the Bible essentially means the teachings of God as revealed in scripture and through Jesus Christ, which are meant to instruct believers in faith and practice. Sasa tunaposema doctrine ni elimu, ni mafundisho yanafunuliwa kwa mtu huyu ili yaweze kumsaidia namna atakavyotembea katika kutunza kweli au imani aliyonayo. Mfano mojawapo ya tunaposema doctrine ni asili ya Yesu, the nature of Christ, the nature of Christ. Kingine Trinity, utatu. Bwana asifiwe. Asubuhi nilisema hivi, ni ndani ya wiki hii nilitumiwa clip na mchungaji Restituta, na kama hiyo clip mchungaji Restituta hajakutumia wewe, tukimaliza hapa hambananishe. Ambia mchungaji, kwa nini hivyo? Clip aliyonitumia inaeleza namna ambavyo watu wamekaa na kuanza kuharibu Biblia na wameeneza Biblia za uongo, zinatolewa jina Yesu au ile Trinity, hawataki kuzungumza juu ya Trinity au vitu vingine. Mafundisho mengi, kuna mistari mingi imenyofolewa, imeondolewa, hawataki kusikia Biblia hii tuliyo nayo. Sasa kwa mtu ambaye anakuwa katika kumjua Mungu au amekuwa katika kumjua Mungu, huyu mtu yuko makini kuangalia ni kitu gani kinachofundishwa. Hili neno linaloletwa na mchungaji ni neno kweli? Kwa sababu wakati mwingine huwa tunaleta maneno maneno na sio neno. Unakaa unajiuliza, hivi hili ni neno? Je, utatu unazungumziwaje? Je, iko namna gani? Mfano mwingine wa doctrine ni juu ya wokovu, salvation. Hii ni doctrine. Paulo anamwambia Timotheo, chunga mafundisho, chunga mafundisho. Swali langu ndugu zangu, tukiwa tumeketi hapa leo, mangapi tumekwisha kuyasikia tukaingiza mambo yaliyotuharibu hata kuamini kwetu? Wengine yalivyotuharibu yametufanya mpaka tufanye hivi. Hapa ni mahali pa kuja kuripoti na kusema hey guys, here I am. Kama ni kwaya, kama atafanya, lakini kuna mahali ambako anaenda kupokea doctrines zake. Anaambiwa ukitaka uokoke kuna maji ya namna hii, ukitaka uokoke lete nguo za namna hii, ukitaka kuokoka uwe na ulinzi, chukua chumvi, chukua mafuta, chukua hivi. Kuna namna doctrines zinatoholewa, zinakuwa diluted na watu nakuta tumesikia. Unajua kutoholewa kwake, kuharibiwa kwake, wengine tukiwa na gadgets zetu, kuna watu tunawafuatilia, I say huyu mwanangu namfagilia, I say yuko vizuri, ana face, yuko namna hii. Lakini jiulize, ni kitu gani unaingiziwa au ulishaingiziwa huko ndani? Nimeona kwenye social media wanasema mkeo akichukuliwa na nabii usibishane naye, huyu ameenda. Sielewi kwa mme, sikuona kwa mme. Wanaume wako nao wanakwenda vizuri tu, wako wanakwenda, wameharibiwa, wameharibiwa. Hebu sikia, jitunze Unasikia nini? Mafundisho ulio nayo mtu wa Mungu ni ya namna gani?